Hivi niseme nini? Hivi niseme nini?
Sema kidogo tu.
Niseme kidogo?
Sema kidogo tu Isaac.
Mungu asante.
Hilo neno kubwa kabisa.
Piga makofi kwa Mama Samia. La kwanza, naomba mnisikilize. Wana Monduli,
Naam.
ninawapenda na nitawathamini.
Tunarudi.
Leo nimekwenda kuchukua fomu kwenye tume ili nijaze nirudishe. Sasa ninajua vijiji 62, najua vitongoji 236, najua matawi 97,
Ndio baba.
ninawafahamu mabalozi wa wilaya ya Monduli 1500 bila kuzidi hata moja.
Ndio baba. Ndio baba.
Ninawajua wenye viti wa matawi na makatibu wa matawi na waenezi wa matawi yote 94, 97.
Ndio baba.
Ninajua kata 20, ninajua tarafa 3.
Ndio baba. Ndio baba.
Nataka niwaahidi baada ya kupata uteuzi na kuzinduliwa kwa kampeni, nitafika kwenye vijiji vyote na nitafika kwenye vitongoji vyote.
Ndio baba. Ni kweli
Na naomba,
lete kadogo, lete kadogo.
ninawaomba,
Ndio baba.
ninawaomba kwa dhati, waliojiandikisha kupiga kura hapa ni watu wangapi? Wenye vitambulisho vya kupiga kura wanyoshe mikono.
Wote hawajazaliwa wanakupa kura baba.
Nataka nimwahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa CCM kwamba wapiga kura wa Monduli siku ya tarehe 28 tutamrudia heshima ya kumpa kura zote kwa kumrudisha Isaac Joseph Capriano kuwa mgombea halali wa Chama cha Mapinduzi.
Itakuwa vingi sana.
29. Mimi sitaki leo niseme sana nisiharibu, lakini sijui niwaambie nini.
Ni kweli. Mwambie tu Mungu asante, inatosha.
Sitaki kusema mambo ya kura iliyopita. Yaliyopita si ndwele tugange.
Yajayo
Niwaombe washindani wangu wote,
ndio
kwa wale watu wa Nanja. Nilisema Nanja, nilisema Nanja. Sasa leo tuko Monduli ni yetu,
sote
tutambe na
na Monduli yetu.
sasa. Huyu DJ huyu, Mheshimiwa Katibu, huyu DJ tusimlipe.
Nije tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Hebu piga na kwanza, piga Mama Samia kwanza kidogo. Wote tufanye Mama Samia akiwa Dar es Salaam. Twende Mama Samia. DJ twende.
Naitwa Frank James Mwaisumbe, ni DC mstaafu. Nimefika hapa leo katika wilaya ya Monduli kuja kushuhudia katika uchukuaji wa fomu wa Mheshimiwa Isaac Capriano ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Monduli. Nilipata hii fursa ya kufanya kazi pamoja na Bwana Isaac kwa takriban muda mrefu kidogo, na kwa sababu hiyo baada ya kupata taarifa kwamba amepata kuwa mmoja ya watu ambao wameteuliwa kuwa mgombea ubunge katika wilaya ya Monduli, basi nikaona itakuwa ni jambo jema sana na mimi kushiriki kumsindikiza ndugu yangu, rafiki yangu, lakini pia na mtu ambaye nimefanya kazi naye kwa muda mrefu, Bwana Isaac Capriano kuja kuchukua fomu kwa ajili ya kuendelea na kampeni za uchaguzi za 2025 katika nafasi ya ubunge. Kwa hiyo niliwiwa sana kufika hapa kwa sababu nimekuwa mdau wa wilaya hii kwa muda mrefu, na kwa sababu hiyo nikaona itakuwa ni jambo jema sana na mimi kuwa miongoni mwa wananchi, kujumuika na wananchi wa wilaya ya Monduli kufika katika katika hafla hii au shamla shamla hii.
Chama chenu kimekuwa kikijili,
Kwa hiyo kwa yeye kupata fursa hii, Watanzania watajua kabisa kwamba kumbe Chama cha Mapinduzi hakina upendeleo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hana upendeleo, yeye na kamati yake, kamati kuu, lakini pia secretariat ningesema kwamba kwa kweli wameonyesha kwamba kila mtu anaweza kupata nafasi, awe ni mtoto wa mkulima, mtoto wa mfugaji. Isaac mimi nimefika nyumbani kwake, nyumbani kwao alikozaliwa, mama yake namjua, familia yake naijua, ni familia ya kawaida kabisa, ya chini kabisa, kama familia nyingi zilivyopo katika Tanzania.
Sisi tulikuwa tunataka Kadogo kwa sababu Kadogo ametufanyia mambo mengi mengi, hatuwezi kusema, lakini Mungu anajua. Yaani migogoro wa kila mipaka ametusaidia, kila kitu, kila mwenye mipaka ametusaidia, kila tu migogoro yote ikitoka kwenye vijiji, vitongoji, kata, ametusaidia Kadogo. Na tunaomba Mungu na tunamshukuru Mungu sasa hivi ameturudishia Kadogo, maana Kadogo ni mwanaume anaweza kubeba wilaya ya Monduli. Namshukuru sana Mungu na Mama Samia ameturudishia yani mjumbe nani mbunge ya wilaya wa Monduli. Tunashukuru sana maana Kadogo ni jembe wa wilaya ya Monduli. Asante sana.
Lakini tunajua ameshinda, na ndio maana watu leo wananchi wamejitokeza wengi kwa gharama zao, kwa sababu ya kusikia hilo jina.
na ndio maana watu leo
Kwa hiyo tunawashukuru sana chama chetu na tunaamini na tunaendelea kuongeza wadau wa chama ili itaweka chama vizuri.
kwenye bwawa wagusia pale
Kwenye bwawa alifika na alirudisha ile bwawa.
kwamba sababu tunamkumbuka akiwa mwenyekiti.
Tulikumbuka akiwa mwenyekiti halmashauri na diwani wetu alimpigia simu na akafika na diwani, na baadaye akaja mwenyekiti wa wafugaji taifa na wakarudisha lile bwawa ambaye kuna kigogo mmoja alikuwa anataka kuchukua. Hichi ni chombo, huyu ni jembe. Tulikuwa tuna mtu, ukiangalia jiografia ukielekea kama Oltukai, tulikuwa tuna bwawa ambalo halipitiki. Lakini alipokuwa mwenyekiti wa halmashauri alisubutu kufika ile eneo na akaigwa daraja. Alafu bahati mbaya mvua ikaja akavunja tena, lakini tunaamini kwa kuwa amerudi ataendeleza. Huyu ni kipaji cha watu, amegusa kila kona ndani ya wilaya, sio kata 20 yote ameigusa, hakuna sehemu ambayo hajaweka jiwe la msingi.
Huu ni mwisho wa siasa za vigogo katika jimbo la Monduli.
Yeah. Yes. Hatuwezi kusema mwisho ndio, lakini watakuja. Kuna vigogo ambayo ilikuwa kuna rasilimali ya mifugo kama mabwawa ambayo za kipindi cha masika asifi, lakini kwenye uongozi huu uliopita mabwawa yale yamekufa yote. Lakini tuna imani kwa kuwa chama ametuamini na akaturudishia mshindi wetu, tuna hakika wafugaji wote watapona na wakulima wote watapona. Tuna
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.